Tuombe Mungu. Abecha Pungu ombe ya malango. Mwami uli ubanda byose mwinga byose mbasha wa byose. Tata ukakile bechu, ukakile ine, kakila mbuchwa, kakila dada.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Bino twachwa lumbaka tatwa ibasha.
Kabisa kabisa.
Mena kyolonda falanga abe ntunga na mtunga kyobashirizika. Nabe chwangitwa nalizika mpaka lusuku lututunga mwingine mtima.
Amen.
Tokelwe mtima.
Kabisa kabisa.
Tuli mu uchwa lumbaka twanyelwa. Twanyeelwa tata tokechibwa nobe monya.
Amen.
Tata chwa unu Yesu.
Oh Yesu. Karibu Yesu.
Lino lebichuba lingine. Lola tuli na ubakana ba mieko. Tata tuli na dada Toto, tuli na bakingi mwilanda.
Yesu.
Atata na wana muma ukulu anatenda ikambo beni. Ana imana ali muwanja kulangila.
Amen.
Tata ume ukulu Yesu. Umatuya maumivu mose. Oh. Tuli na dada Iongwa ombe amobe maboko. Nabange bose batona bashubirira tatu bubikebo. Tono usanga tabaluma buka baonyi bano be. Bale makila bale mahopitali tata. Yo. Tata tuwaona tonyi banobe.
Amen.
Ilanda lino tobe obe maboko.
Ndiyo.
Lebwe nobe tata.
Ndiyo.
Obe mwana ubalongwe.
Amen.
Mbuchwale ubino mwako wachu wachoka na miambo. Na bino anu ache ongi chosha abintu.
Oh Yesu.
Mwana umbo ntende ele makala.
Amen.
Ume bino bya ikulu.
Ndiyo.
Yo. Atata. Bale na mitima yako michubegwa. Yesu ko bole mitima.
Amen.
Bale mulwana, bale mwilongwe. Bale mwilongwe tata. Yo, ntemo undake mweko wanyema tata umyabo mweko myeko yabo. Ntemo utawale. Bapati eta contract no Yesu. Mwakole twakanya mao machache mwingana jina la Yesu. Amen.
Amen.
Shalom wana na binti za Yesu.
Shalom.
Twende na chorus. Ninalola ela andaye bamwikulu baulaye. Sauti zinaanza chechemea chechemea. Nalangesha ela anda bamwikulu baulaye. Oh. Yawe nalangesha mwelya andaye bamwikulu baulaye. Nalangesha no no nalangesha mwelya andaye bamwikulu baulaye. Yawe nalangesha mwelya andaye bamwikulu baulaye. Yawe nalangesha mwelya andaye.
Ngoja tusome shukrani ya dada. Dada yetu Byabula amemshukuru Mungu kwa kupata nyumba.
Amen.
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 Amehangaika muda wa kutosha, ni karibia nusu mwaka, lakini kwa sasa amepata jengo.
Amen.
Licha ni ya kurenti, lakini imeonekana kwanza.
Amen.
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 Yo. Ii, tata.
Pewe sifa. Amen.
Tuko na watu wengi. Ngoja tuende tupatakabisha muda wetu basi. Dada Toto, karibu mshukuru Mungu wetu kwa wimbo.
Amen.
Acha dada ashukuru Mungu.
Amen.
Tuwe katika roho.
Amen.
Amen. Oi, baola e, mikolo batwa e.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu amenitendea, kwa matatizo ambayo nimeyapata, japo sijapona vizuri, ila namshukuru kwa ile hatua amenitendea.
Amen. Amen.
Naimba wimbo Tenzi za Rohoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa matatizo tumepitia miezi hii, ni jambo la kushukuru Mungu.
Amen.
Nyinyi wenyewe mmeona hali ya mke wangu, licha mke wangu mimi mwenyewe vile vile, labda mimi ndio nilikuwa naumwa zaidi yake, lakini ni jambo la kushukuru Mungu. Nilikuwa najikongoja naenda kazini, mimi mwenyewe ndio nachukua jukumu la nyumba. Sasa mnajua hizi nyumba zetu za eti tunanunua za tuko kama vile tunapanga, lakini ni kushukuru Mungu kwa sababu anakupa nguvu, naenda na unarudia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli lazima tuimbe wimbo wa Tenzi za Rohoni namba 10. Usinipite Mwokozi, unisikie. Haleluya. Baba.
Haleluya. Amen. Yo, ubarikiwe dada. Amen.
Amen.
Twende na mwimbaji wetu wa pili, ndugu Odavie, ujiandae andae. Ngoja tuzungumze kwanza kidogo haya kwa waseja vijana kwa wakike. Wimbo ushe macho zungushe mfuko wa matoleo.
Branham wa zamani alitembea naye.
Tembea na Bwana Yesu.
Branham wa zamani.
Oh, alitembea naye, tembea na Bwana Yesu.
Oh, dada tembea,
Tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu.
tembea. Oh, ndugu tembea,
Oh, tembea naye,
tembea naye,
tembea na Yesu.
Bwana Yesu. Amen, amen. Bwana awabariki.
Amen.
Yes, mimi niko nashukuru Mungu sana kwa kunifanya kuwa hivi. Kuamini ujumbe wa ndugu haiko rahisi. Hiki kitu sitachokaka kukisema. Yaani bafrere muulize bafrere Ishauka tu wanajua. Yaani frere Ishauka hivyo na mama yangu hivyo walikuwa waliwanaki tena mpaka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikukuwa rahisi. Haikukuwa rahisi kuamini ujumbe. Hivyo nisirefushe sana. Mimi niko namshukuru Mungu kwa kupokea ujumbe wa wakati. Yaani niko nashukuru Mungu sana. Hakika sifa zimrudie yeye.
Amen.
Cha pili niko nashukuru Mungu, mimi nilitoka Padu. Baada ya kutoka Padu, kaanza kutafuta kazi, Mungu akanipatia kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi nzuri, niko naisema nzuri kwa sababu niko napumzika sana. Niko napumzika sana siku zangu ine zote kunyumba, siku zingine ine kukazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Pia niko nashukuru Mungu. Hiki kitu nilikuwa napenda nishukuru Mungu zamani, lakini nilikuwa nakosa kosa nafasi. Pia nilishukuru Mungu ile sherehe sikukuwa vyenyewe nilikuwa nafikiria. Sikukuwa nawaza kama itapita vile wa ndugu na wadada. Yaani mimi nilikuwa nafikiri fikiri, Mungu wangu, siye. Siye kweli siye. Na hawa watu wote wenyewe tunaalika, tutapita kweli hapa. Lakini nilishangaa, nilikuwa naangalia angalia tu, vingine. Vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo niko naomba kidogo ya nafasi niimbe kawimbo kidogo kushukuru Mungu, yani kwa venye alinifanya kuamini ujumbe, kwa venye ile sherehe ilipita vizuri, kwa venye yani ya mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada alipewa nyumba, yani ni vitu vya mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eswizere wala Jésus m'a donné son pardon.
Bariki. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Tuwe wima, lakini tuseme kwa wahitaji wa nyimbo, mnaonipa karatasi zenu, mwe natamka neno moja. Kama ni kuimba unaimba, kama ni kuongea unaongea, sio vitu viwili kwa wakati mmoja. Amen. Maana tunadili na muda wetu. Karibu kwa maombi ya sadaka.
Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa zamani, Mungu wa sasa na Mungu aliyeko. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuona tena mapambazuko ya asubuhi ya leo. Baba, sisi sio wazuri kuliko wale ambao Bwana Yesu hawapumui tena. Neema yako tu Bwana Yesu juu yetu ndio inafanya haya yote, na kipindi bado unatupatia pumzi ni kipindi ambapo tunaangalia tumekuacha wakati gani. Ni kipindi ya kuangalia nikoje na Bwana Yesu. Ni kipindi ya kutathmini kama bado ninaishi, bado nina muda wa kumtumikia Mungu. Baba, kuja kwetu duniani si kuja kuzurura tu na kununua manyumba na kuwa bize na ulimwengu. Hapana, ulituleta hapa ili tuweze kuja kuonyesha maisha yako kwa watu. Ulituita tuje hapa duniani ili Bwana Yesu neno lako litimie kwamba utakaa pamoja na bibi harusi wako aliyeshinda.
Amen.
Bwana Yesu, wewe ndiye mshindi wetu, tushindie Baba, maana hatuwezi kushinda peke yetu. Tunahitaji Bwana uweze kutuepusha na kutupatia nguvu zaidi za kuendelea vizuri katika neno lako, maana atakayeshindwa hapa mwisho wake ni hukumu na jehanamu ya moto. Hatutaki kwenda huko Bwana Yesu, tusipoteze muda bure. Tunakuja hapa, labda tungelikuwa kuangalia hata mpira hivi mechi, labda tungelikuwa kwenye marandevu, lakini tumeona ni vema tuje kutusikie neno lako Baba. Muda huu mtakatifu tunaweka mikononi mwako, uje unene nasi, utupatie nguvu Bwana Yesu Kristo za kuelewa neno lako vizuri na kuliingiza kwenye praktike. Tusiwe tu wasikilizaji, maana tumeshasikia miaka mingi, lakini bado maisha yetu ni yale yale. Baba, tunachoomba Bwana ni praktiki ya neno katika maisha yetu, maana hiyo ndio itaonyesha kwamba kweli tumesikia na tunaelewa na tunatambua. Bariki ibada letu, bariki wote waliokutolea Bwana, bariki makazi yao wanayoifanya, miradi wanayoifanya, bariki pale ambapo Bwana kumetoka hii fungo ya 10, bariki pale ambapo pametoka hii sadaka Bwana Yesu, bariki na mioyo yetu tuweze kutolea mioyo zaidi Bwana. Asante, utaongoza mwimbishaji wetu kwa nyimbo nzuri pamoja na mhubiri wetu Bwana, mvuvie zaidi ili neno liweze kuja na kutoa makosa ambayo tunaweza kuifanya, na ili Bwana tuweze kukiri mbele zako kwamba sisi ni wakosefu, tusamehe. Karibu Bwana katika ibada lote, na wagonjwa uweze kuwaponya kwa jina la Bwana Yesu, amen.
Amen, amen. Tujiandae kwa kula mlo wa mchana. Tutaenda na dada yetu Regina katika wimbo wa dada yetu Ukaribishi Mhubiri Mibarani. Karibu kwa wimbo.
Rafiki yangu tazama,
Napita njia ya wapi?
apita njia wewe
Utapata.
Na mimi natamani kushukuru Mungu kwa kuona mapambazuko ya asubuhi ya leo nikiwa salama.
Bya isi bile muitana bya ombe abishiyetane bya isi. Yo tana bya isi vile muitana bya ombe abishiyetane bya isi.
Soka nalanda ema wanga iyo bosoka nalanda ema wanga iyo bosoka nalanda wetu.
Amen. Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen, amen.
Amen.
Nashukuru kwa shuhuda zote. Nasikia dada Toto amepona, umepona? Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu ni mkuu sana. Amen, amen.
Amen.
Ndugu Job amenifuata muofisi akasema alikuwa naomba Mungu upone, na alikuwa amesema kwamba ukipona ataimba wimbo, na huo wimbo ndio wenyewe wewe uliimba.
Amen.
Kwa hiyo nikasema vya Mungu bwana vinazidi akili. Yeye ndio wimbo alikuwa anasema ukipona ndio ataimba. Sasa wewe umeuimba.
Amen. Amen. Amen.
Ni vitendawili. Hawezi elewa, hawezi explain God. Amen, amen.
Amen.
Ripoti ya watoto.
Bwana bariki. Ndio leo tumeshiriki na watoto baada ya asubuhi. Tumejifunza yule mjumbe wa mwisho na nabii wa mwisho. Tulisoma kitabu cha Malaki 4:5-6. Ya tulisoma jumbe ya maelezo ya nyakati saba za kanisa wakati wa Laodikia. Tulianza pale yule mjumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nabii anasema kwamba kila kizazi ni vigumu sana kumjua mjumbe wao. Na maana kujua mjumbe iko neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda tu kusoma hapo hiyo ujumbe ya maelezo ya nyakati saba za kanisa wakati wa Laodikia. Utaenda pale mjumbe. Bwana Yesu awabariki sana. Ndio, watoto leo tumeshiriki 35. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni ya mara ya kwanza kabisa tumeshiriki wengi hivi. 35. Tumetoa dola 8 na senti 82. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Ndio nilikuwa napenda kuongezea hapo kuhusu wazazi. Wazazi mmeacha sana ibada za nyumbani. Mmeacha ibada za nyumbani. Ina maana huku kanisani sasa huku iko nanipatia ugumu wa kuwafundisha. Mko nawapatia muda mwingi wa kukaa wenyewe nyumbani. Na hiyo iko nanipatia mimi ugumu sasa. Sasa mimi sipendi kuulizwa siku moja, mbona watoto wako hivi? Na nyinyi wazazi kule mnashindwa kukaa nao. Mnashindwa kuchukua muda wa kukaa na watoto. Pendekezo langu ni hili. Nilikuwa naomba mkuwe nafanya ibada za nyumbani za kila siku, hususan wa mama, kukea watoto ni wajibu wenu. Sidhani kazi kama itakuwa ya muhimu kuzidi watoto. Mtoto akiharibika sidhani kama mtajisikia vizuri. Mjitahidi kukuwa mnafanya ibada za nyumbani za jioni. Bwana awabariki.
Amen.
Na mwalimu alikuwa ni mimi. Amina.
Amen. Mungu akubariki mwalimu.
Amen.
Hiyo ni jambo la muhimu sana. Amen, amen.
Amen.
Warundi wanasema zihona zihera muruhongore. Yaani ng'ombe kuisha azishi yake kule kumapori. Inaishiaka kwenye zizi ndio kwa zinaishiaka. Kwa sababu mle mzizi ndio zinakuwa zinaambukizana magonjwa. Ndio zikitoka sasa mwamwe inaanguka kule, mwe inaanguka kule, lakini kumbe mzizi ndio mlikuwa problem.
Amen, amen. Mara nyingi unasikia jamii ya Babondo inalalamika, president tomuketa etu president. Sasa hebu jiulize, president atafanya nini kenye wewe haufanye nyumbani? Amen, amen. Kwa hiyo gisi tuna watoto, tuna jukumu la kulea watoto vizuri ili watoto wakawe kama vile sisi. Amen, amen. Ukipata muda wa kuikala na watoto, si baba tu, si mama tu, jaribu kuwakalisha chini, ongea nao, onyesha hata maneno ya Mungu ingalau hata dakika 10. Amen, amen. Hiyo itasaidia. Amen, amen. Tunaishi mwinchi inaharibika sana na watoto wanaiga sana. Ukienda kwa masomo anakosoma, unaweza kuwasikilia hata huruma wewe, kuangalia mazingira ambao wako wanasoma emo, ana ni watoto hawajaamini. Kwa hiyo nakutana wako mu mazingira magumu ya kuiga wale wenzao. Amen, amen. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Mungu aturehemu na atubariki sana. Kwa hiyo ndugu David, karibu sana. Walikuwa wamesafiri, walikuwa wameenda kwenye mkutano huko. Niliona natumia tuma ana dia na furahi kule. Amen, amen. Sasa mnavyokwenda vile mkirudi lazima muje tofauti, eh?
Amen.
Kwa sababu mmepata grade nyingine yenyewe wenzako hawakupata.
Kabisa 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 kabisa.
Si ndio?
Amen.
Isionekane hela tumetoa zimekufa bure. Kwa hiyo tupatie ushuhuda kidogo tu, vilikuwaje?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndugu na wadada, sijui kama naweza nikaelezea aje
Dada anakuwa na utamu ya mingi.
ili na nyinyi mupokee hii nusu. Yaani na mimi niko napenda mupokee nusu ya hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri wazazi mliopeleka watoto wenu mko na waona nyumbani. Nafikiri mnawaona. Mimi siwezi nikawasemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu akona shuhuda yake hapo. Kila mtu hivyo akona shuhuda yake hapo kwenye hapo. Baadaye leo kuna jambo pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliona mabadiliko kweli. Tuliona vitu vyenyewe viko vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, tulitoka hapa, ilikuwa siku ya ina asubuhi. Siku ya ina asubuhi, yes. Siku ya ina asubuhi, mida saa 2 hivi. Tulifika kule, sisi tulikuwa tunaenda tulifikiri labda ni vitu vya kawaida kawaida tu. Ni vitu tu vya kawaida tu. Kumbe vitu viko serious sana. Tukafika pale, tukaingia pale, ilikuwa kama hii kanisa yetu hivi. Yaani kwa kujiorozesha kulikuwa kama kule kumlango kule mwanzo. Unafika pale, unaandika jina lako, unaandika email pale nini, unapokea notebook. Wanakupatia notebook, wanakupatia begi, wanakupatia jumbe moja, wanakupatia na t-shirt. Nafikiri wenyewe walikuwa hapa jana waliniona nilikuwa naivaa. Basi unaacha simu. Unaacha simu pale, wanachukua simu. Wewe ndio unaenda sasa na vitu vyako mpaka unaenda onyeshwa chumba, hapa ndio kwenye utakuwa unalala. Unapatiwa funguo na baji. Kulikuwa na mabaji kule, kila mtu alikuwa na baji yake mshingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi acha tu nifupishe sana haraka haraka, natamani ni waiwai ili mjisikie vizuri na nyinyi. Yes. Oh, tulikuwa busy sana bandugu na badada. Yaani sisi tulikuwa tunafikiri labda tutakuwa tuna muda wa kutulia kwanza, tunasema mastori, lakini hakukuwa hapo huo muda. Yaani tulikuwa tu ni muda wa neno tu. Asubuhi tulikuwa tunaamka saa 11. Yaani tulikuwa tunalala kama masaa 3 hivi saa 4 za kulala tu. Masaa 3 au saa 4. Tunaamka asubuhi saa 11 tunaenda neno, kuimba neno, kuomba. Tunatoka huko kwenda asubuhi breakfast, tunaenda kula. Kutoka kwa kukula kujiandaa mkanisa. Kutoka mkanisa mnaenda kuchukua dina. Kutoka dina mnajiandaa kanisani. Ina maana tulikuwa busy sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo kubadilika kwetu hatungekosa kubadilika. Ni vigumu sana kukosa kubadilika kule yani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tunajifunza vitu vingi. Tulikuwa na ndugu yetu mpendwa Alikusana na nabii mkono kwa mkono George Smith. Tulikuwa naye kule, mkwe wa nabii, mume wa Rebeka, tulikuwa naye kule. Yeye ndo alitufundisha siku ya kwanza ya kuanza, alifundisha Mkristo unapaswa kujua position yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo unapaswa kujua position yako, uko wapi? Unafuata kanisani nini? Sio kukuja kuja tu eti kwa sababu nimeamini huu ujumbe. Hapana, unapaswa kujua position yako. Mkristo unapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo kukosa Roho Mtakatifu ni kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza somo ambayo ni mara nyingine tena Bwana. Mara nyingine tena Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo somo tulijifunza vitu vingi sana. Niko nashindwa kuelezea ndugu zangu. Nafikiri mtasoma, mwende msome hiyo jumbe inaitwa mara nyingine tena Bwana. Ilihubiriwa 63 mwezi wa 12 tarehe 1. Mara moja tu zaidi Bwana. Utaisoma tu hiyo jumbe, iko butamu sana. Hiyo jumbe iko butamu, yani ukisoma mwanzo mwisho, usisome tu kipande. Mimi sitasema eti usome tu kipande, usome mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia anatushauria tukue tunasoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wote weka na abimu nyumba, uko na TV. Play tu, we play tu. Uiache hapo. Ukizunguruka, unasikia kamoja kaneno na pia anasema, wewe acha napiga tu amina, uende tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inasaidia sana kuweka watu kiroho. Yani nabii anasema kwamba tunapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana baridi baridi mkanisa. Nabii anasema kwamba eti ya amini kanisa baridi. Na sio humu niliona hicho kitu kabisa. Nikaona eti yetu kanisa iko baridi sana. Hatuna Roho Mtakatifu bandugu. Tujitahidi tumtafute Roho Mtakatifu. Na ni lazima. Mkristo anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaimba hapo unaangalia, na wakubwa na watoto wanaangalia angalia hivi tu. Ni ukosefu wa Roho Mtakatifu. Hakukwaki Roho Mtakatifu mpole bandugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, neno linatuambia kukwaki Roho Mtakatifu mpole, eti Roho Mtakatifu akwenda angalia watu wanaimba, yeye anaangalia hivi. Hauna naye ndugu. Hauna naye, ujitahidi utafute Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuna boga kusema kwamba tulikuja tunampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuja tunampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile tu maisha yetu, Mungu atusaidie sana. Neno na safari iko ngumu sana. Tulisoma kitabu cha Waamuzi 16:16. Vitu viko vingi hapa, niko natamani kuvisema vyote lakini muda hauruhusu. Mungu awabariki, tulienda vizuri, tulirudi vizuri. Tulikuwa na shuhuda, tulikuwa na watu wengi dunia nzima. Sisi tulikuwa tunafikiri eti ni Marekani tu. Wengine kutoka Afrika, wengine kutoka England, Paris, Australia, kutoka Canada. Sisi tukaona kila mtu akijitambulisha, mimi natoka Canada, mimi natoka Australia, mimi natoka England. Unatoka England? Yaani vilikuwa vitu vya kushangaza bandugu. Tulikuwa wengi, tulikuwa tu waseja tu. Hivyo tulibarikiwa vya kutosha. Hapa sasa wadada ni maamuzi yao sasa. Walisikia neno. Hivyo neno liko na hukumu, wanapaswa kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen. Tunashukuru Mungu. Amen, amen. Hapa siku hapa si hapa safari leo.
Amen.
Baba Mtakatifu, tuko hapa duniani tukisubiria siku hiyo ambapo tutaenda ishi katika mji huo.
Amen.
Mwimbaji anasema mji huo nauona unapambwa kama mimi ninavyokuwa nimepambwa.
Amen. Amen.
Baba, tunasubiria huo mji wetu. Marekani tulifikiria ndio mji wa raha, tulifikiria ndio mji wa amani, tulifikiria kama ndio mbinguni ya pili, lakini tukakuta ni kuzimu.
Ndio. Kuzimu kabisa.
Baba, tunahitaji mji wetu, tunahitaji mji wetu ambao umepambwa kama bibi harusi, ambao tutaishi humo na mwana kondoo, ambapo kwenye nyumba zetu kutakuwepo na mti wa uzima na tutaishi humo Bwana.
Amen. Amen.
Hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna jua kali. Mwana kondoo mwenyewe atakuwa ndio nuru ya mji.
Amen.
Baba, tunatamani hiyo mji.
Oh, yes.
Ndugu zetu wamekwisha kuondoka, wengi wanautamani kuona.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunaisubiria huo mji kwa hamu kubwa sana. Ndio maana tuko hapa Baba kwa ajili ya maandalizi.
Amen.
Tunasema wala kinyonge, wala waongo, wala wezi, wazinzi hawataingia katika mji.
Hallelujah. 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 Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Tupe imani kamili, patie kuona mwisho kabla ya mwanzo, kuona maisha yetu ya baadaye.
Amen.
Bwana Yesu, utusaidie, saidia na watoto wetu, hali zao sio nzuri, wanakoelekea wanaelekea pabaya.
Kabisa kabisa.
Macho ya roho inaona, inaona watoto wanaelekea vibaya. Tunaombea rehema watoto wetu, wametoka katika viuno vyetu, tunawapenda Baba, tunaweka mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiwaombea rehema, uwasaidie wanapokuwa hata wakiwa wenyewe, unaweza kuongea na wao ukawasaidia.
Amen. Oh, yes. Amen.
Sisi sote tulikuwa watundu, sote tulikuwa waguruguru kuwazidi, lakini neema yako ilikuwa kubwa.
Kabisa kabisa. Amen.
Baba, hiyo neema uliyotusaidia uwasaidie na wenyewe waweze kufuata nuru, wafuate njia ambayo imekwisha kuandaliwa.
Kabisa kabisa.
Asante Yesu, tusamehe kwa makosa yote, naweka ibada yote mikononi mwako Baba, na ujumbe wa leo wote mikononi mwako. Tunajua shetani hatupendi, nasi hatumpendi. Katika jina la Yesu nashukuru kwa uponya wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali wote, katika jina la Mungu wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndani ya moyo Tasimama. Mji wa raha umepambwa kama sifa mji wangu. Amen. Amen, amen. Amen. Mathayo sura yake ya 21. Mathayo 21. Amen, amen. Mathayo 21. Mathayo alipo anaweza kusoma 21, 12 hadi 17. Mathayo
21 Mathayo 12, 12 mpaka 17. Tusome kwa utukufu wa Kristo Bwana wetu. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndio. Ndio.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ndio. Ndio.
Na vipofu na viwete wakawaendea mle hekaluni, akawaponya.
Ndio.
Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopooza waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi,
Ndio. Ndio. Ndio.
walikasirika, wakamwambia, wasikie hawa wasemavyo?
Ndio.
Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa?
Ndio. Ndio.
17 mwisho. Akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Betania, akalala huko. Amen.
Amen. Mungu nalibariki neno lake, mnaweza mkaketi. Amen, amen.
Amen.
Leo tuna ujumbe kuhusu mashabiki wa Yesu Kristo. Bafana. Amen, amen.
Amen.
Nasikia kuna simu inalia kule. Amen, amen. Leo tuna ujumbe kuhusu Bafana. Tunajua Bafana? Mashabiki. Mashabiki. Shabiki ni mwenye anapenda kitu sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shabiki ni mwenye kupenda sana. Yaani wewe unaweza kuwa unapenda lakini yeye anapenda sana. Yaani hata timu yao ifungwe leo, ifungwe kesho, yeye kama ni Arsenal ni Arsenal tu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yaani mwenyewe, yaani hata umuonyeshe aseme wewe unashabikia shabikia wa watu, yaani anakuambia hata wafungwe kesho sawa. Huyo ndio shabiki. Amen, amen. Na shabiki anaweza kuwa shabiki wa muziki. Kuna watu wanauana. Amen, amen. Watu wanauana je ubishi. Werrason ndi mchezani, Koffi Olomide, Mnasikiaka ubishi ya bafana. Bafana sunaya bafana, lakini bafana kama ni mpira ni hivyo. Si hivi kuna kombe la dunia linachezwa, si vile? Kuna kombe la dunia linachezwa. Hiyo kamera ungeenda uweke kule. Ni shabiki. Na mnajua mpira kabumbu. Mkristo hapaswi kuangalia kabumbu. Amen, amen. Sasa hivi kisi kuna kombe la dunia, labda utaenda muwese ukiwa unaangalia, si vile? Basi kuone. Lakini uko mpagani ukifanya vile. Jipe Frère Joseph. Ba frère, kabumbu. Ukipenda kabumbu frère, hawezi pia kukanisa kama kuna kanisa. Kabumbu inaweka moyo wote. Amen, amen. Kwa hiyo unapokuwa joueur membre wa kabumbu hivi uko frère, uko na viangalie, maana yake ungali mpagani. Amen, amen. Sasa nakumbanaka na bajuere kule nakwambia binaandikwa wapi Biblia kwamba kucheza kabumbu ama kuangalia kabumbu ni dhambi. Amen, amen. Mnapenda niwapatie pesa ya kuwasaidia? Kamata Biblia. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura yake ya pili. Yohana wa kwanza sura ya pili. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 13 hadi 19. Soma tusikie pale. Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza sura ya pili 13, tunaishia kwa 10 na ngapi?
19.
13 kwa 19, neno la Mungu linashuhudia. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Ndio. Yaani anatuandikia sisi wakina baba kwa sababu tumemjua Yesu tangu mwanzo.
Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Nyinyi vijana, Ndio.
Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba.
Ndio.
Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Ndio.
Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, ninyi mmemshinda yule mwovu.
Ndio.
Msipende dunia
Msipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Mtu akipenda dunia,
kumpenda Baba akumo ndani yake.
ile kupenda Mungu manake hakuna.
Maana kila kilichomo duniani,
Benye biko mudunia, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho,
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba.
Amen. Achia pale.
Amen.
Tamaa ya macho. Sasa usitarajie waandike kabumbu, kwa sababu wakati inaandikwa pale kabumbu ilikuwa haipo. Kulikuwa michezo ingine, lakini ya kabumbu hakuwa. Ya kabumbu inaanza mamili wisa mwaka 1800 kule ndio wakasema tuna kabumbu. Sasa Biblia kwa sababu yenyewe inasema vitu en general, ni kama vile unaweza kuniomba vesi wapi inaandikwa kwamba mwanamke asivale kapitula. Isikie vesi itaipata kweli? Eh? Lakini nitapata vesi inayosema mwanamke anapaswa kuvaa kwa mavazi ya kufanya nini? Ya kujisitiri.
Amen.
Kwa hiyo anapojisitiri ndiyo sahihi.
Amen.
Kwa hiyo kapitula ni nguo ya kujisitiri ya mwanamke? Hapana. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kujisitiri na kapitula haviendani.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana sasa swala la kabumbu, amen, amen, inakwenda kwenye vizio ya macho.
Amen.
Unaweza ukaanza asubuhi unaangalia Manchester, unaangalia Barcelona, unaangalia Congo, unaangalia Burundi, unaangalia Tanzania na hutasinzia.
Kabisa.
Lakini ile na hautasoma Biblia
Amen.
na hautaomba. Hiyo roho ni ya Mungu, ni ya shetani. Mtu anapokuwa kwenye uwanja wa mpira, amen, amen.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu hivi tuko na Coupe du Monde, kwamba kama mko naangalia kabumbu hata muwese, yani bado Bado.
Bado.
Amen.
Kama unasema Kongo ndio itacheza leo, lazima uiangalie muwese, utaiangalia ndio, lakini tunakwambia bado.
Amen.
Joel anapokuwa mkiwanja anaweza kuwa na kapitula na kifua wazi na hakuna problem. Hata mama yake Mungu au mkiwanja hakuna problem, hata sikia aibu, lakini hawezi toka mkiwanja na bana vile.
Amen.
Manake anapokuwa mstadi iko voile, shetani anampaka upofu asione kama iko uchi.
Amen.
Eske unaweza enda kuvuka unavala kapitula? Amen, amen.
Amen.
Tuna ujumbe kuhusu mashabiki. Amen, amen.
Amen.
Sasa unapokuwa mshabiki wa kabumbu, unakuwa unapenda timu yako kupita kiasi. Tuwe tunaziona mule mkambi bamwe bako te ebe ngune bahashi eh. Amen, amen.
Amen.
Na siku ya mechi ya kabumbu, siku ya mechi ya timu yako, unaenda kukiwanja mapema. Nasema bongo kweli. Kama maji itaanza saa 10, wewe saa 9 ushakakata tike, ushakuwa ndani.
Saa 8 ushakuwa.
Saa 8 tayari. Na ukienda kuikala hautaikala kukiti ya nyuma.
Mbele.
Wewe unasubiria wakupange. Amen, amen.
Amen.
Kukiti ya kwanza juu uone machi mzuri. Amen, amen.
Amen.
Amen. Mambo ya mwili na ya roho vinakuwaka sawa sawa.
Ndio, ni mfano tu.
Amen, amen.
Amen.
Unaikala kukiti ya kwanza uone mechi vizuri. Amen, amen.
Amen.
Baadaye unapokuwa mule mkiwanja unaanza angalia bazuere kwanza, bazuere yenu. Amen, amen. Unaona fulani namba 10, alikuya mroho alikuya. Timu inaenea. Amen, amen.
Amen.
Timu yako ikienea, unaona kocha iko wote wako na afya, eh? Unauliza nani alitengeneza dawa leo? Mwenyewe fanya dawa leo ni Mama Waro.
Ah.
Unapokuwa tu vile, yaani unaweza sikia hii machi tutafanya nini? Tutashinda.
Amen.
Na myaanza kucheza machi. Amen, amen.
Amen.
Unaona bashwiri wanafanya kazi mazoezi. Wenyewe uko pale kama uko shabiki, muro yako ni manona tu. Yaani wakikuchana hivi, eh? Ni manona tu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Yaani wewe unayala manona. Unaangalia refa. Angalia, ule ni refa. Okay. Na kwa sababu refa wengine wanaanza tu mfungo. Unaangalia refa, unaangalia kila kitu. Sema leo. Hey, hey. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Tuko kwenye ushabiki. Tuko kwenye ujumbe wa ushabiki. Amen, amen.
Amen.
Unakaa pale unaanza kuangalia. Unaangalia maswali ya kule, no, Ingine sema hii ule meilleur joueur wao alikuya ama hakukuya. Bo wewe mwenyewe unakuwa kama hata kocha, mumubane ule. Sema hizi zaka Mungu nafikiri na nyewe mnaviua.
Amen.
Break hizo si vile. Mumubane ule, mumubane ule. Unasema leo nyimbo zinaanza kuimbwa na maisha haijaanza.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mumubane ule, mumubane. Unaangalia timu unasema leo macha tutafunga. Ndio maana unapokuwa unakuja kanisani unakuwa unaangalia timu hii ni timu ingine.
Amen.
Unaangalia wakupiga kinanda ni kuya mwimbaji, si ndivyo? Basi wewe lazima bawe position.
Amen.
Na kila joueur na position yake.
Amen.
Wewe unapaswa kujua namba yako ni ngapi.
Amen.
Tulikuwa tunaaminiwa kama uko numero 7, numero 11 unapaswa kujua kuchezesha gauche.
Yes.
Ndio alikuwa anatuambia sisi.
Yes.
Kwa sababu ile kugeuka hivi. Eh? Ukienda kupiga kayamba na wewe hujui utaharibisha muziki.
Amen.
Paka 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 unavuruga kila watu. Kila mtu anapaswa kujua. Ni timu.
Amen.
Na huko mshabiki. Amen.
Amen.
Amen, amen. Kila mtu lazima anakaa na sehemu yake. Sasa hebu mechi ianze. Wanacheza, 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 mnafunga goli. Mnasikia nini mroho? Wanacheza, wanacheza. Ingine goli ya pili. Amen, amen.
Amen.
Friend, nitafutie jumbe, twende kwenye jumbe. Utaniona natafuta niko naongea. Amen, amen. Amen, amen. Ufunuo mlango wa 4 sehemu ya pili. Wanacheza goli tatu. Wewe vile si karibu zinai. Afre. Wewe uko pale vile unasikia goli zinaingia. Wakati mmoja Fred tunacheza kabumbwe. Nilikuwa nacheza hiyo siku, nilikuwa shuleni. Tulifungwa hiyo siku ya mwende mkaona. Ile kidogo tu unaona wanachimanga, unaona maji za kule kwetu. Wanachimanga mkiwanja huo. Wanatoka goli, tunasantire. Kidogo wanaingia tena mkiwanja huo, amen. Tufungwa manga nusu. Amen, amen.
Amen.
Utafute paragrafa 98 ukataniwa unaniwekea tu tayari pale.
Haya.
Tafuta paragrafu 98. Paragrafu. Goli ya kwanza, goli ya pili, goli ya tatu, ukiwa pale unasikia moyo una hata pete ya kukula hutakula. Ukiwa shabiki. Sasa muko vile, muko vile, muko vile, bashwari yenu nao wanajikaza. Wanacheza, wanacheza, wanagombana goli. Muwe mnakuya nini? Kajipale kana goli. Tena banaingiza ingine. Tena banaingiza ingine, basi wanagombola. Sinakuwa 3 3 3 0 0. Baadaye unasikia banaingiza ingine ya ile nyewe mnafunga. Ukiwa naikala pale itakuwa aje? Friend, nisomee jumbe.
Imehubiriwa 61 1 1, Ufunuo mlango wa 4 sehemu ya pili, 98. Kwa kweli nimewaona wakichukua hizi dote. Mnakumbuka ile kofia ya kale ya nyasi?
Na anasema kwa kweli aliwaona wanachukia ile makofia za nyasi zile, eh? Si wamefunga. Afre, utapiga mtu kofia bila wewe kujua kama umempiga. Ruka kwa hata nilikuwa naona moya mzee wa mashi kama mpe FD kule kama F1. Alikuwa analala mkiwanja, mzee wa miaka. Yeye analala mvumbi.
FA imefunga. Amen, amen.
Amen.
Na Biblia inasema niliwaona wakichukua kofia zile za nyasi kuzungurusha hivi na vituko vya mingi vya mingi. Amen, amen.
Amen.
Twende.
Nilienda kwenye mchezo wa baseball siku moja na kuona jamaa akiingiza goli.
Ehe. Aliona jamaa anaingiza goli.
Naye huyu jamaa aliketi mbele yangu amevaa kofia ya nyasi.
Ehe.
Alishikwa na msisimko sana.
Na ndiyo.
Akishika kofia yake na kuivuta chini kabisa, akajifungia ukosi namna hii ambapo sehemu ya juu ilitoka.
Ehe. Amen. Yaani wanapokuwa wameingiza goli, frere, hautajua kama mtu ni mnene, kama mtu anakuanga mwembamba, kama mtu kama hata alikuwa mgonjwa, ugonjwa unaisha. Utaona anavuna nguo anaweka mkiuno, anaanza kucheza na kujipakala pakala marangi. Ye friend, ushabiki. Anacheza, anacheza, anacheza kwa sababu timu yao imeingiza nini? Goli. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Twende.
Alikuwa na wakati mzuri sana.
Alikuwa na wakati mzuri sana.
Alikuwa hajitambui kabisa, hata hakujua alichokuwa akifanya.
Ehe. Hata yeye mwenyewe anavifanya hana habari yuko anafanya nini. Si mtu anaanza kukanyaga hivi. Hii mnanikanyaga, sikuwa na hata samahani hata sema. Ya furahi na zidi. Utaona tu yuko anacheza kabumbu, kama Joel atapiga kichwa na yeye yuko anafanya kichwa ni kama naye alipiga. Amen, amen.
Amen.
Utafikiri yeye naye iko mkiwanja na iko tu mambre shabiki.
Ndiyo.
Yaani ana hajitambui. Anakuwa iko mroho ya mpira, iko mwingine esprit ya ajabu.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Kurusha mateke tu na kushangilia na kupiga makelele na kurukaruka.
Anarusha mateke Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Anarusha mateke, anashangilia, anajitwanga chini, hata yu hapa kuna vumbi, hata yu asende hapa atajiua kwa majiwe.